Hapa anaitwa Injinia Godfrey Kasekenya Msongwe, mgombea ubunge jimbo la Ileje. Leo namleta kwenu akiwa safi, akiwa na afya njema, akionyesha tuongoza Ileje oye!
Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Ileje haijawahi kukosea kwenye chaguzi zake, na wilaya ya Ileje ni moja ya wilaya ngome za Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Songwe, lakini pia katika Tanzania, kwa sababu hatujawahi kukengeuka. Mwenyekiti wa mkoa wa Songwe wa Chama cha Mapinduzi, mimi nitakuwa na maneno machache sana kwa sababu kazi kubwa mwenyekiti umeshaifanya, lakini pia watangulizi wako wameshaifanya kuniombea kura zote za ndio katika wilaya ya Ileje kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wananchi ambao wamejitokeza hapa na ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo unaviona viko hapa. Niwashukuru sana viongozi wangu wa dini ambao mmefanya mkutano uwe katika hali hii. Niwashukuru sana viongozi wangu wa kimila, machifu na wazee maarufu ambao mnafuatilia kwa ukaribu shughuli zinavyokwenda. Nawashukuruni sana kwa uwepo wenu. Nitakuwa na mambo machache sana kwa sababu mengi yameshasemwa. Naomba wana Ileje, ifikapo tarehe 29 mwezi Oktoba, wote kwa umoja wetu, wote kwa ujumla wetu, lakini wote kwa mapenzi yetu, tuamke tukatimize jukumu letu la muhimu sana la kufanya maamuzi kuiweka serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Nataka niwakumbushe, hatutakwenda kuichagua CCM kwa sababu tu tunataka kuichagua, lakini tutakwenda kuichagua CCM kwa sababu tuna sababu za msingi. Tutakwenda kuichagua CCM kwa sababu CCM unapoichagua manake unachagua maendeleo. Unapoichagua CCM unachagua maji bora na salama, unachagua huduma bora za afya, unachagua umeme, unachagua miundombinu iliyo bora, unachagua ruzuku ya mbolea ambayo leo imefanya tuweze kufanya kilimo chenye tija. Unapochagua CCM umechagua kupata mikopo yenye riba nafuu. Unapochagua CCM unachagua bima ya afya kwa wananchi wote. Unapochagua CCM unachagua kitu ambacho kitakufanya upate mikopo, lakini unachagua chama ambacho kitaweka mazingira rafiki kuanzisha viwanda vidogo na hivyo kutoa ajira. Unapochagua CCM manake unachagua elimu ambayo itawezesha vijana wetu wapate kupata elimu ya kiufundi, elimu ya VETA, elimu ya amali ambayo itafanya vijana wetu wapate ujuzi, kujiajiri, lakini pia kupata ajira sehemu mbalimbali, lakini pia kuwa na tija katika taifa letu. Na yote hayo ndiyo ambayo yameainishwa kwa kinagaubaga katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi cha 2025 2030. Kwa nini tunaichagua CCM? Tunaona kitu kilichofanyika. Niwaombe wana CCM, tuna kazi nyingi ambazo ziko zinafanya kazi, zipo zilizokamilika, zipo zinazoendelea na zipo ambazo Tumezianzisha. Ninaomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, haya yote mnayoyaona ni kwa sababu yeye aliridhia na kutoa kibali hayo yaweze kufanyika. Na hayo yaliweza kufanyika kwa sababu anayeongea ambaye nilikuwa ni mbunge katika kipindi kinachopita, nilikuwa na uwezo wa kwenda kumuona na kumuomba kibali, na baada ya hapo yeye kutoa kibali na ridhaa ya hayo mambo mnayoona yaweze kufanyika. Na ndiyo maana hatuoni shida, hatuulizi kwamba je, watafanya nini, kwa sababu tayari tumeshafanya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwakumbushe mangapi kwa uchache ambayo tumeyafanya katika kipindi kilichopita ambayo yanatupa imani kwamba Chama cha Mapinduzi kitayafanya. Wale waliotoka Isongole nadhani wameona kinachoendelea kati ya Isongole, Chabu, Bupigu hadi Ibungu. Hiyo ni kitendawili ambacho Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa mkoa, hakuna mtu anayetoka ukanda huu ambaye hatakuwa ana sababu yote ya kutoka kumpigia mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi aliyoianzisha. Wengi ukiwauliza, wengine walikuwa hawaamini kama hilo linawezekana, kwa sababu tunajua tulikotoka na tunajua Mama Samia ametufikisha wapi. Leo ametupa kilomita 52.3 kutoka Isongole hadi Isoko, ambapo barabara hiyo itapita Isongole, Chabu, Bupigu, Ibungu, Ilondo, Malangali, Kapelekesi, Ndembo hadi Isoko. Na kazi imeshaanza, wakandarasi wa Kichina wako site. Mwenyekiti, barabara hii ya kutoka Ibungu, Kalembo, Katengele, Sange, Lubanda, Luswisi, Makoga, Kafwafwa kwenda Kimo, kwenye ilani iliyopita iliambiwa ni lazima ifanyiwe upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Hiyo kazi inaendelea, na katika kipindi hiki cha mwaka wa 2025 2030, wale ambao wanasoma ilani, kuna kitabu kinaitwa miradi itakayotekelezwa katika awamu hii. Mkasome namba 125. Mkasome namba 125 katika miradi ya ujenzi. Ni kwamba hiyo barabara sasa imepata sifa ya kujengwa kwa kiwango cha lami kutoka Ibungu, Kalembo, Katengele, Kafwafwa kwenda Kimo. Kwa hiyo tuwe na imani na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti, katika mpango mkubwa wa maendeleo wa Chama cha Mapinduzi ni kutoa elimu ya ufundi. Tuna shule ya ufundi ambayo tumeshaianzisha, shule ya Amali, shule itakayogharimu bilioni 3, inajengwa kata ya Kafule na tayari kazi zinaendelea. Mwenyekiti, ulivyokuja umeona kazi nzuri inayofanyika kutokea Ibungu kuja mpaka hapa, na bado utakapokwenda utaona kazi zinazidi kuendelea. Hiyo yote ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Unapokwenda Sange pale, mwenyekiti, Mheshimiwa Samia alitoa kibali na idhini, pana bilioni 7. Nadhani milimu nayoiona bilioni 7 inaongea pale. Unapokuja mbele hapa, hapa panaitwa Kabalisi. Wenyeji wakikwambia wana historia napo, ni maeneo ambayo ilikuwa ni korofi, huwezi kupita, lakini leo tunafanya yawe maeneo rafiki. Hapo napo pana bilioni zisizozidi 7. Kama ungeenda Ikinga, Kwa sababu mpango wetu wa kwanza tunakwenda mpaka Ndembo, lakini mpango ni kuunganisha mkoa wa Songwe na wilaya ya Kyela, kwa maana ya mkoa wa Mbeya kuunganisha na Kyela, tuunganishe mpaka wa Kasumulu na mpaka wa Tunduma. Tumeshakamilisha usanifu. Kipindi hiki pia ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inasema hivi: kukamilisha barabara kwa kiwango cha lami kutoka Ileje Kasumulu hadi Katumbasongwe. Kukamilisha, maana tumeshaanza. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 ni kukamilisha. Lakini kabla hatujakamilisha tulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara ya kutoka Ndembo Ngana hadi Kasumulu. Pale Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 8 kukata milima, kupunguza kona na kuweka zege maeneo yaliyoshindikana. Unachoona huku mwenyekiti, huku ni cha mtoto. Ukienda Ikinga kwenda Kasumulu, Mama Samia anaongea, kuna bilioni 8 ziko pale. Wakandarasi wa Ikinga wako wapi? Wanyoshe mikono. Kwa hiyo Ileje tunaifungua na Ileje inafunguka. Katika ilani ya mwaka huu, maelekezo kwenye miundombinu ni kupeleka barabara vijijini ili ziweze kupitika, wananchi hawa waweze kusafirisha mazao. Na tunaongea miundombinu kwa sababu ndiyo kilio kikubwa cha Wanaileje, lakini pia bila miundombinu huduma ya afya huwezi ukapata, biashara huwezi ukafanya, hata wafanyakazi wetu watumishi wanakataa kwenda maeneo kwa sababu ya miundombinu. Ukishaboresha leo, zamani ilikuwa ukipelekwa Itumba unaambiwa ulikosea nini. Leo ukipelekwa Itumba unaambiwa una connection na nani? Nani kakufanyia connection? Kwa sababu ya kuteleza kutokea Mpemba hadi Itongole hadi Itumba. Na sasa watu watakuwa wanatafuta connection ya kuja Undali kwa sababu barabara ya lami sasa imeanza inaitika. Mama Samia oye! Barabara za vijijini, barabara za vijijini tunajua tuna barabara ya Sange Chilemba kwenda Lali Ibaba iko inafanyiwa ujenzi na niwahakikishie tutaikamilisha. Lakini tukiwa hapa nataka niwakumbushe wananchi kwamba tunajua kwamba tuna barabara zenye vipaumbele sana za vijijini kuunganisha kata na kata, vijiji na vijiji. Kwa uchache nitataja at least katika kila kata tuna barabara ya kwenda Nguruguru ambayo inaanzia Vimetu Nguruguru kwenda Lema, lakini tuna barabara ya Kafule Chikumburu kuja Nguruguru. Tuna barabara ya kutoka Sange Mswima kwenda Katengele. Hizo ni barabara ambazo itakuwa ni vipaumbele. Lakini tuna barabara Mtula kwenda Mbembati, barabara za vipaumbele. Lakini tutakiwa tuimarishe sana barabara ya Ndapwa Shilinga kwenda Isonso kwenda huko Mbeya vijijini. Lakini tuna barabara ya kutoka Luswisi kwenda Ipande, Ipande kwenda Ikuti. Hizo ni baadhi ya barabara ambazo ni muhimu sana zikajengwa. Hatutazijenga zote, lakini kwenye ilani tumeambiwa kipaumbele sasa ni barabara za vijijini, na hizo nimezitaja kwa uchache.
Usisahau mbunge hata umeme vijijini, usisahau mbunge zile chochoro barabara.
CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nilichotaka tu kusema kwamba mama amefanya kazi, ataendelea kufanya kazi, na mimi niwahakikishie kama mtumishi wenu Mwanaileje nitaendelea kufanya kazi. Nimalizie kwa maneno machache. Moja, nianze kuwashukuru sana ndugu zangu ambao tulikuwa nao kwenye mchakato. Nianze kumshukuru sana kakangu Joel, dadangu Stella, mdogo wangu Elias, mdogo wangu Mtawa, lakini pia mdogo wangu Kayuni. Niwashukuru sana kwa upendo, na hiki ndio Chama cha Mapinduzi. Mimi nasema kama kuna mafanikio tunapata sio ya kwangu, ni Wanaileje. Kama kuna mafanikio yanapatikana ndani ya chama Ni ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa kauli zenu ambazo mmezisema, na niwaombe tuyavunje makundi kweli, na nitoe rai kwa wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Hakuna mtu wa Msongwe. Msongwe ni wa Wanaileje. Hakuna timu Msongwe, kuna timu Ileje, timu CCM. Basi wewe ukisema vinginevyo, mimi sijakutuma, hayo ni ya kwako, lakini tunataka tusogee mbele, na kwenda mbele ni kutokuwa na makundi. Niwashukuru sana ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja, lakini niwashukuru sana madiwani ambao wananchi pamoja na chama kimewapa uteuzi ili muweze kutetea nafasi zenu katika kata. Wako ambao ni wageni, lakini wako ambao wametetea nafasi zenu. Hongereni zenu, na mimi niwahakikishie nitawapa ushirikiano 100%. Mbunge hawezi kujua kinachoendelea kwenye kitongoji wala kwenye kijiji. Hiyo ni kazi ya diwani. Lakini kazi ya diwani ni kufanya mawasilisho kwa mheshimiwa mbunge na mbunge kuyafikisha hayo mambo kwa mheshimiwa rais. Niwashukuru sana wananchi wa wilaya nzima ya Ileje, wakati tunatembea mlitupokea vizuri sana, lakini niwashukuru sana kwa kura ambazo mlizipigia. Pamoja na kwamba kushinda sio kuwa kigezo cha kuwa, lakini ni sehemu mojawapo ya kigezo cha kufikiriwa. Kwa niwashukuru sana kwa imani kubwa ambayo mnilipa wana Ileje wote, na washukuruni sana wana Lubanda, na washukuru wana Ileje wote ambao mlinipa kura na kufanya niongoze katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninachoweza kuahidi ni kuleta maendeleo. Niwakumbushe, tutahakikisha vitongoji vyote 84 vilivyobaki vinapata umeme. Maji tuna 91%, tunatamani tufikishe 100%. Elimu ya msingi tumejenga, na leo sisi hatuna mahitaji makubwa ya elimu ya sekondari kwa wilaya ya Ileje, hatuna mahitaji, lakini bado tuna mahitaji kidogo ya shule za A level kwa maana ya kidato cha 5 na kidato cha 6, lakini tumeongeza kutoka shule moja, leo tuna shule 5 za A level. Kwa hiyo tunakwenda. Mwisho, mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Songwe, naomba nimsimamishe mke wangu aweze kupunga, kwa sababu alishasalimia. Naomba asimame apunge mkono.
Hapo.
Mama Msongwe oye! Wanaileje, tuna kazi moja ya muhimu. Ili Mama Samia, hatuna kipingamizi, amefanya kazi bora na iliyotukuka, si kwa Ileje lakini ni kwa Tanzania nzima. Lakini kama wana Ileje tunajihesabu kama tumependelewa. Tuna deni kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Wamesema waliotangulia, kama kuna kitu ambacho watawala ama viongozi wanapenda ni kuona wananchi wamemkubali kwa kiasi gani, na ataumia sana kama kazi alizozifanya katika wilaya ya Ileje alafu anapata kura zisizo na heshima. Ni waombe wana Ileje, sio wana CCM, wana Ileje kwa ujumla wake, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, wote kwa umoja wetu, wote kwa kuheshimu kazi aliyotufanyia, lakini wote kwa kuheshimu alivyotuheshimu sisi, tuende tukapige kura kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwetu sisi wabunge huwa tunaulizwa, kwako Mheshimiwa Rais alipata asilimia ngapi? Sasa itakuwa ni aibu kama utekelezaji wa miradi Ileje tuko zaidi ya 90% alafu Mheshimiwa Rais apate kura chini ya 90%. Hiyo haikubaliki. Niwaombe wanaileje wenzangu, naomba tujitokeze tukampigie kura. Na kwenye kata zile ambazo wamesimamisha wapinzani kata tatu, tuna hakika tutashinda, lakini naomba madiwani tusaidie sana kuhakikisha kwamba wananchi wote wanajitokeza, kwa sababu hata kama huna mshindani, lakini kutakuwa na kura ya ndio ama hapana. Ninawaomba ili nipewe heshima na Mheshimiwa Rais, ni nyinyi kujitokeza na kumpa kura zote. Usije ukasema kazi imeisha. Hakuna kazi iliyoisha. Kuisha kwa kazi ni wewe kwenda kutiki Oktoba tarehe 29 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Godfrey Msongwe Kasekenya na kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje. Mwenyekiti, mimi nimalize kwa kusema ninawatakia kampeni njema. Tutakuja kwenye vijiji, tutakuja kwenye vitongoji na tutafanya kampeni. Mkajitokeze kwa wingi kama mlivyojitokeza. Na mwisho niwashukuru sana kwa kuja kutusikiliza, niwashukuru kwa kuja kuona uzinduzi wa kampeni aina yake, lakini nimshukuru sana ndugu yangu Mwakipesile, vikundi vya utamaduni Temba, Awilo, Nasibu, Ngoma, kwaya zote ambazo zimetumbuiza hapa, bila kuwasahau wenzetu wa habari ambao wako mbali wanajaribu kuchukua taarifa zetu. Niwashukuru sana, niwatakie jioni njema. Na kwa kweli naambiwa hapa tumewatoa out watu wa kutoka huko Vwawa kwa sababu mambo haya hawajayazoea, lakini hii ndo Ileje na hali ya Ileje ndo hii, na leo ndo tumeanza, tutaendeleza na moto huu huu. Baada ya kusema hayo,